Hivi mnatuona saa hii tuko na patients wawili, na mmoja amepigwa risasi tatu na mmoja amepigwa risasi moja kwa mguu. So ilikuwa ni pale kwa swimming pool, na hapo ndio hii vurugu yote imeanza. Na kusikia, kwa sababu mimi nilikuwa kazini, ni simu nimepigiwa nikaambiwa kuna confrontation iko hapo kwa swimming pool, na hiyo confrontation imekuwa between the residents na the current MP hapa. So kitu imefanyika ni kwamba kijana mmoja, nasikia wanasema ni bodyguard ya mheshimiwa, ndiye ametoa bunduki yake akaweza kufiatulia hao vijana risasi. One of the patients ule yuko hapa kwa ward, in fact as tunaongea yuko na crutches. So in other words ni mtu hata haezi fanya chochote kile because ni mtu alikuwa on crutches. Huyo amepigwa ya mguu. Huyo mwingine naye ni kijana tu wa mtaa, na yeye alikuwa katika harakati ya kwenda kujua ni nini inafanyika. So katika hiyo harakati wakiongea, ndio amefuatiliwa risasi tatu.
Ningependa kujua mheshimiwa, nini haswa ni chanzo cha kisa hiki?
Walikuwa na bomoa structures ziko pale kwa swimming pool. Kuna swimming pool tulitengeneza pale Umoja One Primary School, na huyu hata ndio mwenye hiyo structure. Na as tunaongea ni kwamba yeye, the current MP ameleta watu wakaanza kubomoa hiyo structure ilikuwa hapo. So katika hiyo harakati mke wa huyu akaanza kupiga nduru kwa sababu anashindwa ni nini, because you know hata kwa facility yoyote, mimi hata nikiwa MP, consent inatoka kwa the head teacher. And vile unaona hapa saa hii ni mheshimiwa alikuwa amekuja na hao watu wake kuanza kubomoa, because hata videos tuko nazo wakibomoa, na huyu hata anaweza waambia story vile alimpigia akamwambia enda kule utaenda, na hata polisi tuliwaambia wakuja hapo because kisheria unajua hata kama ni demolition, one demolition maybe ni city county wafanye ama ni the school management. So mimi kuleta goons waanze kubomoa pale, hiyo si haifai, because hiyo ni mali ya mtu unaharibu, na ni mtu ni kitu imekuwa hapo miaka mingi. So ndio kitu ilikuwa inatolewa. So katika hiyo harakati ya kutolewa ndio watu kukua hapo, hao ndio wamekuja na huyo jamaa akatoa bunduki na yeye akafiatulia au majamaa, amewafiatulia akienda.
Na ningependa kujua yule ambaye amefyatua risasi anaweza kuwa ni nani?
From sources naambiwa yeye ndio bodyguard wa area MP. Yeye ni bodyguard. As vile mimi nasikia, I don't know how true it is, but yeye ndio perceived he's the bodyguard of the MP. Yeah.
Na wakati huo mbunge alikuwepo hapo?
Alikuwa hapo. Yes, alikuwa.
Sasa baada ya watu kuumizwa, mbunge alichukua hatua gani?
I think wametoka because crowd pia sasa imecharge, because kuna watu wawili wamelala chini. Definitely I think wametoka, wametoroka. Yeah.
Na kuna video umenionyesha mheshimiwa, na ningependa kujua kuna mmoja ambaye amelala chini na anavuja damu.
Yes.
Kwa mtazamo wako, jamaa huyu anaweza kuwa ameponea ama imekuwaje?
He's in a very critical condition. Sasa yuko critical condition, na that's why unasikia hata hapa wanasema hawezi handle, lazima tumpige transfer apelekwe hospitali bigger than this ndio iweze kuhandle hiyo kesi, because yuko na kwa kichwa amepigwa ya kichwa, amepigwa ya hapa kifua na lower abdomen. So ukiangalia hiyo ni kitu imetea tissues very sensitive. Ukiongea kuhusu risasi kwa kichwa si kitu ndogo. Ukiangalia pia hapa si pahali padogo, na ukiangalia because it's upper body. Unlike huyo mwingine at least amepigwa ya mguu. Ya mguu nasikia imeingia imetoka. Yeah.
Ni hatua zipi ambazo mtachukua kuhakikisha kuwa wale ambao wameathirika wamepata haki zao?
I think personally what I'll say ni kwamba we have the police and we have faith in the police, because hata hao irregardless, because hata mimi si ati sina bodyguard na sijakuwa na bodyguard, but to the extent of removing a firearm kushoot mtu, that is very inhuman. Na kulingana na hata vile hao wanasema ni kwamba huyo jamaa amekuwa na grudge, huyo bodyguard ni kama amekuwa na grudge na hao vijana wawili amewashoot. So ilikuwa hata kama si mambo ingine ni personal grudge, hata tusiingize siasa hapo ndani yao. Yeah.
Na umejaribu kumfikia mbunge husika na wale ambao wamehusika kwenye tukio hili?
At the moment siwezi sema nimemfikia because I'm busy doing what I'm doing right now. Because for me what matters kwanza ni kusave hizi lives na kuensure vijana wote wako stable. So I will not go to that extent kwanza kutafuta mtu ama tuanze kusemezana, because what has happened already has happened and it's a matter of time, because hata sisi we are running out of time and we need to make sure that we preserve these two lives. Yeah.
Sawa sawa.